Wear this. Nikachukua kweli nikavaa, let's go. Kaona da, huyu mjomba hataki mimi hata nipumzike. Unaambia kweli, nikaingia mbele ya isi, akaingia dereva.
Mm.
Au tukaondoka mpaka Belleville. Na ukitoka Belleville na kwenda Belha, tukaenda Belleville msikitini hapo. Tukatumeka ile gari, wanaotoka msikitini tunawauzia, watu wanaotoka sokoni sijui wapi tunawauzia, kwa sababu ile siku ilikuwa siku ya Jumatano.
Jazakallah. Mm.
Tukauza uza, tukauza uza. Mwenyezi Mungu akatujalia katika kuuza uza yetu, mara tunakuja kushtuka ile sufuria imebaki chini tu. Jalal ananiambia, "Abdul, you are the good luck man." Naambia kwa nini? Ananiambia, "You see all the pot is finished. How I listen your dua, my brother. If I was alone, I never finishing like that." Ananiambia kama ningekuwa mimi peke yangu isingeisha kama hivyo. Nikamwambia mashallah brother Jalal. Ananiambia alhamdulillah, let's go at home. Nikatumbukiza viti pale, viti vya kukunja vyote nikavitia ndani ya gari mule. Tukafunga nyuma vizuri, tukafunga, nikaingia ndani ya gari, hao turudi zetu nyumba.
Nyumbani.
Kweli mpaka nyumbani, tufika nyumbani. Sasa siku hiyo, siku zote najua anavuta bangi tu, kumbe yule jamaa mpaka mamizinga yale ya mapombe makali anakunywa.
Bwana.
Mimi sijamuona hata siku moja, lakini siku hiyo ndo nimemuona sasa.
Mm.
Tulivyoingia ndani pale, gari kaipaki vizuri, naambia Mr. Jalal, I'm going to sleep. Ananiambia you got your food? Naambia nacho. Ananiambia kule kule, ananiambia chukua chakula chako. Basi nikachukua chakula changu nikatia kwenye mfuko, nikatengua tengua manyama yale yalobakia chini yale. Nikatoa manyama nikajaza mule kila kitu nikafunga.
Mama watoka shavu hapo.
Maalim Seif, mimi nilikuwa na kilo 92 Maalim Seif.
Mm. 92 kilo. Mashallah.
Yani hapo Maalim Seif najiona yani kama nilikuwa na 92 Maalim Seif.
Umekuwa mzito.
Unaona hizi shoda hizi zilikuwa zimekaa mpaka humu.
Shoulder ya. Wewe bwana.
Maalim Seif. Maalim Seif ulikuwa angekuchimbukia, wajua kweli nimechimbukiwa na kidume.
Kiwa na
92 hapo ndo nilikuwa nacheza mpaka 95, inarudi tena 92, inarudi 91, 90. Yani haipungui zaidi ya hiyo 90, inacheza hapo hapo.
haipunguza dia hapo. Kwa hiyo baada ya kujibegia minyama hiyo
Nikaingia zangu chumbani kwangu, simefunga kwenye mfuko, tumeshafika pale humo, nikaingia chumbani kwangu na yeye sikushusha chochote ndani ya ile gari kwa sababu ile siku ilikuwa nimechoka na ndo tunarudi mwisho. Ile gari ikakaa vile vile mpaka asubuhi. Kuingia ndani kwangu kule nikafanya mambo yangu na mimi nikajiandaa nikala. Nimebakisha kete yangu hii moja ya unga nilivyorudi.
moja.
Nikachukua kete yangu ya unga nikatengeneza, nikavuta.
Mm.
Nikavuta, nikaona da, bwana ya unga ushaisha. Sasa itakuwaje kesho? Ndani ninazo hela kwa sababu nikikaa pale mimi kutokana na pale maduka kwanza hayako karibu, kutokana na ile eneo hela nimeweka tu ndani.
Mm. Hutumii chochote. Mm. Kwa hiyo hela yako inakuwa inabaki. Mm.
Nikasema la, itakuwaje kesho? Yule kenda zake ndani kishafunga geti kila kitu.
Mm.
Mimi nikaingia chumbani kwangu sasa.
Mm.
Nilipofungua fungua ndo naikuta ile kete yangu moja alipoweka, nikaitoa, kuna sigara nikatengeneza, nikavuta nikavuta, akili ikakaa sawa. Kesho itakuwaje? Nitoke hapa tena mpaka Gugu letu. Oh, inshallah Mungu akipenda mimi nitakwenda Gugu letu. Basi ile siku ya pili ile nikatoa, ile siku ya pili nikatoa kondoo nini nje wote, ile ilikuwa Alhamisi nakumbuka ile.
Mm. Mm.
Nikatoa kondoo nje, kila kitu, farasi nje nini, nikawekea vyakula vyao nini, kila kitu, vile vyakula vya kwenye mifuko vile unavyonunua vile unamwagia kwenye sehemu zao, nikawekea kila kitu.
Mm. Sehemu zao zile. Mm.
Nikasema sasa huu mwendo wa kwenda Gugule.
Ndugu yetu. Sasa kabla kuna Google tulijuaje kama jamaa anakunywa pombe?
Sasa siku ile ile tulivyorudi ile alivyoingia ndani ile usiku alivyorudi pale, sio au sio bwana, tumeshauza chakula chetu kila kitu.
Mm, usiku. Rudi nyuma kidogo hapo usiku eh? Mm. Mm.
Aliingia zake ndani, kuingia zake ndani akaja mle mle chumbani kwangu mimi, akaja kutengeneza nini bangi yake, kuja kutengeneza bangi yake. Mbona huyu kaja na mfuko?
Mm.
Mfuko una nini huu?
Mm.
Akatoa bangi mle ndani ya mfuko, akawa anaunda.
Mm.
Akaunda ile bangi mpaka amaliza.
Anauliza, "Abdul, you don't have any glass? Any glass?" Nikachukua glasi ya chuma kama hii yako, nikamwambia nayo. Ananiambia, "Hey, cup brat man. I need the small glass, the toti glass man." Ananiambia nataka ile glasi ndogo ya toti ile.
Ndogo.
Nikamwambia, "I don't have it, Mr. Jalal." Ananiambia, "I don't have." Nikamwambia, "Yeah, I'm not a drinker." "Burning crazy man, you don't drink." Nikamwambia, "I'm not drinking." "Today you're going to drink. Bring that is the stainless steel glass." Nikamletea. Si ndo anatoa mle ndani ya mfuko, naona vodka Russian beer ile hilo mzinga umekaa. Namwangalia kwenye macho hivi, naambia, "Don't look me like that man. Yaani usiniangalie mimi kama hivyo."
Mm.
Ah, Mr. Jalali kumbe yeye anagonga hii. Kumpa ile glass kaweka tu kidogo, alafu kafunga, akagonga. Akatengeneza bangi yake. Na mimi pale nilikuwa na zindi langu la unga, nikawasha na nikawa navuta. Basi kagonga ile, kakaa kidogo, akaweka nyingine, akagonga. Unaona hiyo? He, Sefu. Akagonga tena, akagonga tena. Ile chupa sana una robo ishaondoka robo huko ana bangi, akaamka pale sasa, anaenga anaenga, akaenda zake mpaka store kule.
Shaondoka.
Kule store akatoa kisadolini chote kizima cha bangi ile. Vyuku kwenye mchele, akaja nacho mpaka ndani. "Abdul, you see this in my da?" Naambia, "Yeah." Naambia, "I'm smoking da and I'm drinking." "How do you know? All the day you know me I'm smoking da." Naambia mimi sijui. "You know me I'm drinking the alcohol." Naambia mimi sijui, mimi najua wewe unavuta bangi tu. Naambia I'm a drunkard.
Anakwambia
Eh, mimi pia ninakunywa. Naambia, mashallah. "You got a glass, bring your glass to go." Nikamwambia, "No, me I don't drink." Nikamwambia, "Fuck off. Fuck off. Naya, why you don't drinking?" Manake yangu kumwambia Naya kama wewe msenge wewe. Kwa nini unywi? Nikamwambia mimi sinywi. Basi alipomwambia mimi sinywi akakubali, akawa katulia sasa. Mara akachukua ule mzinga akagonga ya kwanza, akagonga ya pili, Maalim Seif, kagonga ya tatu. Ule mzinga yani umeliwa robo. Mimi nilivyorudi pale kagonga ya nne, ya tano. Ule mzinga anakwenda sasa anakimbilia nusu.
nusu.
Ile si ilikuwa kala robo, ina maana umebakia nusu na robo. Sasa akawa anaitafuta nusu ile. Ile nusu akuipata pale pale alipokaa kwenye kiti, unaambia Maalim Seif sikuamini.
Mm.
Kataka kuamka hivi. Ile kuamka unaambia kenda mzima mzima. Bebe chini kuna carpet kama hivi. Nikamwambia, "Ah, oh, mashallah, Allahu Akbar." Namuona bosi wangu yuko chini. Nikaona huyu bosi wangu itakuwaje mkewe akija humu ndani akimuona hivi si atanilaumu mimi.
Mm.
Mambo pale pale nikaingia chooni, nikachukua kindoo kile cha kilikuwa cha sabuni zile. Nikakijaza maji, maji ya baridi, si unajua kule baridi, yani yale maji yakitoka kwenye mabomba ya baridi ile mbaya, mambo nikamwagia mule mule ndani. Kaka, "Abdul, you make me wet." Naambia, "Yeah, of course you drink a lot. You drink a lot. I'm a drinker." Nikachukua tena maji, we, nikamwagia.
Mm.
Karoa, atetemeka sasa na ile baridi.
Baridi.
Akili ndo yamjia, anambia, "Abdul, what is the problem?" Nikambebea ule mzinga, nikamwonyesha, "This is the problem." Kuangalia ule mzinga kashtuka. "Don't tell my wife. Abdul, you mustn't tell my wife." Anambia, "No, I'll never tell your wife. Where the cap to close the bottle?" Nikaitafuta pale mfuniko ule, nikaupata, nikaifunga ile chupa.
Mm.
Nikaitafuta sehemu nikaiweka. Hakuiulizia tena hiyo chupa. Sasa nitamtoaje pale chumbani nimpeleke kwake?
Mm.
Naye kalewa na mkewe hataki, hapendi pombe kama wazimu.
Mm.
Sasa nimekaa nafikiria, kumbe mkewe kule alipokaa kakaa jikoni kama tokea anatoka ndani anamuona mpaka vile anaingia kule geto kwangu chumbani anamuona.
Mm. Mm.
Umeona hiyo?
Mm.
Sasa mimi niko kwa nje, yeye yuko kwa ndani, sioni kule kwenye vioo, lakini yeye anatuo.
Mm. Anaona.
Basi naambia, "Mr. Gerard, let's go out." Anambia, "Wow, my wife is gonna get a problem." Naambia, "Let's go." "No, no, no, no." Hataki sasa kutoka mule ndani kwangu.
Mm.
"I don't go nowhere. I will be here." Naambia, "Let's go out. Let's go going inside your house. My wife is inside.
It's gonna be a problem, Abdul, me are drinking a lot. Naambia twende, mke wana noma.
Mm.
Wewe kishajua umekunywa, lakini umekunywa ndani kwangu, ungeenda baa ndio ingekuwa matatizo mengi. Ananiambia Abdul, you talk a lot, you talk nice, but my wife is a crazy wife.
Mengine
Anaambia mke wangu ni mwanamke kichaa.
kuliko wewe mwenyewe
Nikaambia twende. Ananiambia Abdul, you going today, you going to speak my wife? Naambia yeah. Is your brother. You believe me is your brother? Naambia Abdul, I believe you are my brother. I love you, Abdul. Naona bosi huyu kweli bosi chizi. Naomba nikambeba ule mkono nikaupitisha huku, nikawa nimeushika huku na mwenyewe nikamtia mkono huku kwenye mbavu, nikatoka naye pale mlangoni vile, nikatoka naye mwenyewe mrefu, mi kanipita, lakini nimemshika kwenye mbavu ta, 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 mpaka pale kwenye mlango, nikabonyeza kengele.
kwenye bega mbavu Mm.
Brrrr. Mtu wa kwanza kuja ni mkewe, akafungua mlango, gaba, kufungua mlango Mr. Jalali ataka atoke mbio, naambia where you going? Quiet. Just be quiet. Maana kutokea tu mkewe anaambia Abdul, where you get? Naambia is inside my gate. Anaambia I know that Mr. Jalali is going to come there smoking ganja there and then they drink. Nikamwambia yeah. Anaambia okay, take him inside. Hata siku moja alikuwa sijaingia ndani ya nyumba yao, lakini siku hiyo ilibidi niingie, nikambeba pa, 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 naenda naye mpaka chumbani kwake, unaambiwa nikaingia.
Uingie ukaingia.
Kufika kule chumbani kwake nikamsukuma kwenye kitanda akalala, nikamvua viatu kila kitu nikamvua. Mkewe ananiambiaje, today Abdul, I'm never sleeping in that room, I'm going to sleep in another room. Nikaambia kwa nini? Anambia no, I don't want alcohol. Kwa nilivyomboa mule nikamvua, mkewe akafunga mlango ule kwa nje.
Mm.
Mimi huyo nikatoka nikarudi zangu uani.
Uani.
Mkewe ananiambiaje, today I never going to sleeping there, Abdul. Of course Jalal when he drinking he become a crazy. So when he's sleeping there inside, he's gonna start a lot of cases since the time we was in primary school.
Mm.
He's gonna start a lot of the shit.
Mm.
Ambia really? And madam really? Anambia yeah. Basi mimi nikamwacha yule mwanamke pale, mimi nikarudi zangu geto, nikaweka vitu vyangu vizuri, nikawa nimepumzika.
Yeah.
Nimepumzika pale, usingizi ukaja ukanichukua, nikalala mpaka asubuhi. Naamka asubuhi mimi, ile mtu wa kwanza nafungua mlango namkuta yeye kakaa uani, kashika kichwa hivi. Nikafungulia kondoo, nikatoa farasi wale, kaka kashika kichwa ananiangalia tu Abdul. Namaliza vile nataka niende geto, ananiita Abdul, come come. Nikaenda pale, ananiambia yesterday what the problem I doing? Nikapia, anauliza jana alifanya matatizo gani? Nikamwambia Mr. Jalal, there is no problem. Jana alikwenda kunywa wapi? Ananiuliza eti ajui alipo kunywa jana.
Kunywa pombe.
Nikamwambia jana wewe umekuja kunywa ndani kwangu. Allahu akbar, astaghfirullah. Yaani jana mimi nimekunywa ndani kwako. Nikamwambia wewe umekunywa ndani kwangu. Mashallah, Allahu akbar, ashika kichwa chake. Nikamwambia, anaambia mke wangu kanuna tokea jana. Hata nikimpiga kisi ananipiga kibao. Nikisema niongee naye hataki kuongea na mimi Amina.
Mm.
Nikamwambia si umeona jana ulichofanya?
Mm.
Ndio maana Amina hataki kuongea na wewe. Naambia Abdul, nenda kamwambie mke wangu kaniombe please kwa mke wangu Abdul. Mke wangu anakuamini wewe kama ndugu yake wewe, mimi wewe ndugu yangu.
Mm.
Mke wangu anakupenda, mke wangu anakuamini. Nikamwambia sasa Mr. Jalal, tulia kwanza, nende ndani nikapumzike. Unaambia kakaa pale pale chini ya vile vimnazi mitamli vile.
Mm.
Kakaa pale pale katulia. Nikazama zangu ndani, nikatoka pale ndani. Nikaenda nikazunguka zunguka. Yaani pale brother hakuingia ndani mpaka saa 7 mchana. Namuuliza Mr. Jalali, kwa nini hujaingia ndani? Ananiambia Amina is crazy. Naweza nikaingia ndani akanipiga hata na kisu yule cha jikoni. Naweza akabeba hata sufuria akanipiga nayo Amina. Nikaona kumbe mtemi naye pia ana watemi wake.
Atimu zake.
Ibidi kwanza nicheke, nikamwambia Amina aweza kum Amina kishanipiga mara kibao, unaona ngeu hii? Ananionyesha ngeu. Amina hii kanipiga na sufuria ile ya kupikia wali ile. Rice pot ile ya umeme ndo aliichukua Amina akanipiga nayo hapa. Nikamwambia la, Mr. Jalal, even you got the people you fear. Ananiambia, oh.
The first one I fear is my wife, kwa sababu aweza akataka niua.
Anamwogopa
Anamwogopa mkewe vile ninavyomwona mimi anavyofanya utemi, kumbe mtemi wake ni mkewe, amwogopa kama balaa.
mkewe.
Yaani kakaa pale chini ya mnazi kanyong'onyea, nikaona da, katulia kimya, nikaona da, kumbe Mr.
Kamdogo.
Jalali hata wewe kumbe watulia kwa mkeo. Nikawa namchungulia sasa, niko ndani, nikawa namchungulia hivi kwenye dirisha, kajinyongea, hata sigara havuti unaambiwa.
Unamwonea huruma
Sasa nikaona Mr. Jalali, ngoja leo nimtry. Nikatoka zangu ndani, nikawa nimeunda bangi na zile zile rizla zake, bonge la Phantom.
bana.
Nikacheki hivi nikaona mkewe yuko ndani, nikamfuata pale pale kwenye mti pale, "Mr. Jalali, what do you say, Abdul?" Nikamwambia, "I got da for you." Nampa tu, niambia, "No, no, no, Abdul, I'm not smoking anymore. Yaani mimi sivuti tena Abdul, leave it, Abdul." Nikamwambia, "Take this, make it." No, no, nilipompa ile ganja akaichukua eti akaikata kata pale pale mbele ya macho yangu.
Kwa hasira.
Yaani kwamba mimi namletea nini? Bangi nimgombanishe na mkewe.
Eh, mkewe tena.
Nikarudi zangu geto, kuingia geto ilibidi nicheke, nikasema du, bwana, yani kumbe huyu mtemi kumbe ana mkewe mtemi zaidi na yeye yani ndo Mr.
Mtemi mwenzie.
Jalali leo umebakwa na mtemi mwenzio. Katulia, unaambua mpaka saa 9 kakaa chini ya kimnazi, kama kimnazi kitamli ile, kakaa papa, yaambua wewe usiingie ndani kwangu.
Eh, kama chapa.
Yaani ukiingia ndani kwangu ujue mimi nitakuja kukupiga kisu.
Mm.
Na wanawake wa South Africa, Maalim Seif unaweza hiyo.
Eh,
Unaweza. Mimi sinaye ndugu ya mshikaji wangu mmoja anaitwa Sefu, naye kama hivyo jina lako.
eh,
Tuko geto zetu, au sio bwana? Ana wanawake hao wawili, ana mwanamke wa Kikosa, ana mwanamke wa Kikala.
wawili. Eh.
Siku hiyo Jumapili wamekuja mimi wamenichukua geto, tukaenda zetu town, tukajirusha tukajirusha, tukarudi geto.
Mm. Mm. Mm.
Kurudi geto sasa, akawa ana mwanamke wa Kikosa, ndo tumerudi naye geto.
Mm.
Wakafanya mambo yao, wakafanya mambo yao, wakawa wamechoka, wamelala, wamelala.
Wamelala.
Yule mshikaji wangu Sefu badala ya kufanya mambo yake kamlalia yule mwanamke wake kifuani, na yule mwanamke kalala, wakawa wamejifunika shuka.
Mm. Mm. Mm.
Mungu si Asumani, saa moja kasoro yule mwanamke wa Kikaradi katoka kwao kaja pale geto. Kaka kaka, tumuuliza nani? Maria, mpenzi wake Babu Sefu. Tukamfungulia mlango, kaka, sisi tuko sitting room kama hapa, magodoro yetu tumeweka chini.
Mm.
Kumfungulia tu kaka, huyo kaenda kaingia ndani.
Ndani.
Kuingia ndani anamkuta yule Sefu kamlalia mwanamke juu ya kifua, akamwangalia yule mwanamke.
Kalala na mwanamke juu.
Ah, unajua alichokifanya Babu Sefu?
Eh.
Kaenda jikoni kachukua kile kisu cha kukatia mikate.
Eh.
Babu Sefu, kama ulikuwa upo Mungu wako yupo.
Eh.
Unaambua alimpa hichi.
Chabega.
Yaani kile kisu kakizamisha, unaambua kimezama hapa kwenye bega mpaka kikatokea huku.
Waya.
Yaani yule mwanamke sikalala hivi kifuani, kile kisu naye kikamkita huku. Twasikia makelele tu. Watu, na sisi twakurupuka, hey, Imela, Imela, Imela. Tuangalia hivi, yule Maria katupita kama hapa. Tata tata, kafungua mlango huyo katoka nje kenda zake. Ni kaladi lakini kaladi Mkristo.
Mm.
Huyu katoka, si twaingia kule ndani, twamkuta Babu Sefu, yani kile kisu kimebakia mpini tu.
Mm.
Chote kimezama hapa, kimetokea huko. Yani kama angempiga upande wa kushoto ilikuwa hatuko naye.
Mm. Moyo wangu upasua.
Yani tungekuwa hatuko naye. Yule mwanamke ndo kimemkata hapa pia. Twamwangalia kile kisu sote tumepagawa. Mshikaji wangu mmoja ndo akachukua simu titi titi 99 kapiga ambalesi, sijui tuko hapa nini hivi. Sasa mwenyewe alikuwa wapi? Kwa kina Beni Makasi, Hanover Park.
Mm.
Mimi nilikuwa ndo tu geto kwao. Yaani hiyo nimetoka zangu kule Filipi nikaenda Hanover Park geto la Wabongo, yani nikasema leo ngoja nilale, ndo naiona picha hiyo brother.
Mm. Kwa turudi kwa Mr. Jalali pale ambaye amekaa kwenye mti zaidi ya masaa 4.
Kadhaa zaidi ya masaa mpaka saa 8 Mr. Jalali kakaa pale.
Mm.
Namuuliza Mr. Jalali, leo today why you sitting here? Anambia Abdul, today I'm not happy for nothing.
Kwa nini? Anambia mke wangu hana furaha, mimi nikiingia ndani wala hataki kuniangalia kwenye uso, haniangalii, na najua Amina kama haniangalii kwenye uso, basi jambo lolote baya naweza.